Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nasi wafuatiliaji na wasikilizaji. Basi ninaomba uweze kusubscribe chaneli yangu hii. Kuna maneno mekundu hapo, uweze kusubscribe ili na wewe uzidi kupata masomo na vipindi vingi kupitia ukurasa huu wa YouTube. Basi ninayewaleteni masomo haya au vipindi hivi ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukanipigia simu katika namba zangu zifuatazo: alama ya kujumlisha 255745382890 au alama ya kujumlisha 25552523416. Hizo ni namba zangu za simu. Pia unaweza kupata kwa WhatsApp au kwa Imo, na pia unaweza ukanipata katika namba za Kenya, na pia unaweza kuandika alama ya kujumlisha 2554717979806. Na pia karibu katika chaneli yangu hii kwa mwendelezo wa vipindi vyetu vya kila siku hapa. Leo nimependa niweze kuzungumzia baadhi mambo mengi, lakini nishafundisha baadhi ya masuala hii ya sukari. Pia leo nimekuletea elimu nyingine kuhusiana na sukari, kwa sababu sukari ni kitu tunachokitumia nyumbani. Kila mtu anafahamu sukari, basi na kuna mtu asiyependa sukari. Kila mmoja wetu anapenda sukari. Sukari, mtazamaji na msikilizaji, inaingia katika masuala mengi kwa sababu ni kitu chenye mvuto. Lakini sukari utambue kuna aina mbili za sukari. Kuna sukari nyeupe na kuna sukari ya namna hii. Basi zina matumizi tofauti tofauti. Lakini leo mimi ninataka kukupa faida kuhusiana na hii sukari. Sukari ndugu yangu inaleta utajiri katika ndani ya nyumba. Sukari ndugu yangu inaleta mafanikio katika ndani ya nyumba. Sukari ndugu yangu inaleta mambo yakawa mazuri, yakawa furaha kama yenyewe ilivyo furaha, na ukiitafuna unasikia ni tamu kweli kweli, na wewe ikafanya ndani ya nyumba mambo yakawa mazuri, mahusiano kimapenzi, familia kuelewana katika ndani ya nyumba. Basi unafanyaje ili ilete furaha zile na wewe uweze kufurahia kama yenyewe ilivyo tamu? Ukitaka kupata utajiri katika ndani ya nyumba, ina maana kupata pesa. Inachotakiwa wewe kufanya, unachukua sukari yako kwa mkono kiganja, sawa sawa, yani kwa mkono wako kidogo, alafu unatafuta container. Container inamaanisha unaweza ukaweka kwenye bakuli au kwenye chombo chochote kile, ina maana ukaiweka hiyo sukari au kwenye dishi sawa sawa, au kwenye kibakuli sawa sawa. Baada ya hapo, wakati wa usiku unaitia umo ndani sawa, alafu unatafuta pesa za coin. Coin ni kama hizi, ina maana pesa zozote za mawe, coin, shillings. Sasa unaitia mle ndani shilingi zako za kutosha, unaweza ukaweka hata saba. Ushaweka kidogo pia na maji ukatia kidogo mle, ukishaweka usiweke maji, tia coin tu, alafu nuia wakati wa usiku, sema maneno hayo unavyotaka wewe, unasema ninaita utajiri kuja kwangu, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, pande nne zote za dunia, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa nguvu zake. Hizi coin nilizoweka huku, nataka sukari hii nivutie mali. Unaweka karibu na dirishani, ina maana unaweza ukafungua dirisha lako ukaweka, au ukaweka kwa nje karibu na dirisha ikaegemea kwa chombo ulichokiweka. Basi ukaiacha usiku mzima, ikalala hapo. Ikifika asubuhi mapema, unaamka unachukua sukari yako hiyo, unachukua na koni zako hiyo sukari, unaanza kuimwaga katika kona zako, unaimwaga mwaga nje, unasemea naita mambo yangu yawe mazuri, masuala ya pesa, utafutaji wangu uwe mzuri, nipate pesa, nipate mafanikio, mambo yangu yaweze kuningalia sawa sawa. Alafu ukishamaliza zile coin sawa, swala hili zile coin unaweza ukazichimbia katika kona ya nyumba yako, ukachimba kwenye kona yako na kwenye kona yako ukaweka kwa manuizi ya kupata mafanikio. Zoezi hili unaweza ukalifanya mara tatu, mara saba, kulingana na idadi yako unavyoweza, na likaleta matokeo mazuri sana. Hayo ni maajabu ya sukari, pia kazi inayoifanya vizuri pia mtazamaji. Pia sukari hii ni nzuri kutumika kukoga. Inatumika namna gani? Unatafuta mchanga wa njia panda, unaenda unachukua mchanga wa njia panda, njia zilizo karibu na wewe, njia ziwe saba. Unachukua sukari yako vizuri, unaichanganya pamoja, unachanganya na chumvi pamoja, sawa sawa. Ukishachanganya vitu hivi, unachukua na mdalasini unachanganya kidogo vizuri sana. Alafu pia unapata mafuta ya ufuta unachanganya humo, alafu unatumia kuoga asubuhi, mchana, jioni, kwa manuizi ya kupata mafanikio, ya kupata mali, mambo yako yafunguke yawe mazuri. Pia sukari ni nzuri, pia unaweza ukatafuta Chombo chochote, vichupa vidogo, ukaingiza mle, ukanuia kwa manuizi yako, kuweka katika kona zako za nyumba kwa manuizi ya kupata pesa. Mambo yako kuwa mazuri, ufurahiwe kama pesa, upendo kama pesa, basi unaweza ukaiweka namna hiyo. Pia sukari ikichanganywa na baadhi ya dawa inachanjwa katika ulimi, kuwa na kauri, maneno yako kuwa mazuri kama sukari ilivyo nzuri, kufurahiwa, kupendwa na watu, basi sukari inaingia katika matumizi ya namna hiyo. Pia pesa kama hizi zinaweza zikakanguliwa vizuri, zikachanganywa na sukari, ukatengenezewa ukang'ara kama pesa inavyong'aa, kama inavyopendwa, basi na wewe ukawa unapendwa. Unanielewa vizuri mtazamaji? Hii ni maajabu ya sukari inavyofanya kazi. Pia sukari ina maono mengi kama nilivyokuwa nimeshaelezea. Sukari inatumika kuchoma katika balamwezi, ina maana kumuita mtu alienda mbali, sukari ikawa nyeupe, kwa unaichoma katika balamwezi imekuwa imetanda, basi unachoma mchana, asubuhi na jioni. Unaweza ukajalia basi mlengo wako akarudi vizuri. Sukari inafanya kazi nyingi sana, lakini sukari pia inasaidia ikichanganywa na chumvi inafanya mambo makubwa na inaleta baraka katika ndani ya nyumba. Unatumia sukari yako, changanya na chumvi vizuri na mdalasini, unadekea katika nyumba yako na mafuta uzuri, basi inaleta mafanikio mazuri, au mafuta binti Sudani, basi inaleta mambo yako mazuri, maendeleo katika mazuri katika ndani ya nyumba. Hizo ni faida chache sana nimewaleteeni. Ninachoomba muendelee kusubscribe. Kwa wale mnaendelea kusubscribe na kuniunga mkono, basi na mimi nawaletea vipindi adimu na vyenye faida mbalimbali kwa vitu vipesi ambavyo mnaweza mkavitumia na vikaletea matokeo mazuri. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Shukrani sana wote mlionifuatilia na kuendelea kusubscribe channel hii. Basi Mungu awabariki sana na muendelee kujifunza vitu vingi. Ukiwa na shida basi unaweza kufika ofisini kwangu jijini Mwanza maeneo ya National, na Mwenyezi Mungu akujalie mambo yakaenda vizuri, au maeneo ya Nakuru stage. Mungu awabariki sana.
Dada zangu ninayewaleteeni masomo haya vipindi hivi ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Leo ndugu mtazamaji na msikilizaji wote, kama tuko kawaida, basi tunaendelea katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Unaweza ukanipigia simu katika namba zifuatazo, ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890, namba hiyo inapatikana WhatsApp, pia inapatikana na Imo. Na pia unaweza ukanipigia katika namba nyingine, alama ya kujumlisha 255 255 52 52 52 34 16. Pia unaweza ukanipigia katika namba hiyo, na pia unaweza ukanifuata Instagram au ukanifuata katika kurasa zangu hii, au ukaendelea kusubscribe maneno mekundu hapo na kuendelea kupata masomo mbalimbali na vipindi mbalimbali, na pia unaweza ukafanya communication na mimi kwa shida mbalimbali au ukafika ofisini kwa msaada zaidi. Mbele yetu hapo utaona nimekuletea kitu hichi kinaitwa chumvi, chumvi ya mawe. Lakini katika masomo yangu nishazungumzia masuala ya chumvi, pia masuala ya sukari, na wengine wamepata matokeo mazuri, na ambako wananishukuru pia wananitumia zawadi mbalimbali kwa kutumia sukari. Na ndio maana nawaambia vitu vyangu unaweza ukaona vitu vidogo lakini vyenye faida kubwa. Maana mimi naleta masomo yenye majaribio makubwa sana, yenye nguvu za hali ya juu, lakini wewe unaweza ukaona vitu vidogo. Dawa huwa ni kitu kidogo sana, lakini unaweza ukadanganya na wale fake fake wakakwambia dawa ni kitu kikubwa sana na upatikanaji wake ni mkubwa sana, lakini ni kitu kidogo sana. Ila maarifa lazima uwe na elimu kali sana ndio uweze kujua mambo ya namna hii. Leo mbele yetu umeona nimeleta koni ambazo ni koni 7 au koni 7 ambazo ziko mbele yetu hapa. Hizi koni unazoziona pia unaona kuna mshumaa hapa. Sasa hapa unaweza ukafanya maombi ya kuhusiana na kazi zako na kuhusiana na biashara zako vizuri, ziweze kufunguka na ziweze kwenda vizuri. Sikiliza vizuri. Sasa kinachotakiwa kufanya, chumvi inaweza ikafungua vifungo vya kila aina vya kichawi, vya wenda wazimu, ukichaa, mapenzi, mahusiano, milisho malimbwata. Pia chumvi inaweza ikakuzindua. Hayo ni maajabu makubwa sana. Chumvi hii inaweza kukusaidia wewe, kukutajarisha, kukufanya ukapata mafanikio, kukufanya mambo yako yakaenda vizuri. Chumvi ni kiboko, chumvi ni dawa kubwa sana. Na dawa yoyote lazima ingie chumvi, iwe ni dawa za kuita mtu, iwe ni dawa ya kutumia mtu ubaya, chumvi uwe inaingia humo. Hao ni maajabu makubwa sana. Chumvi ina asili ya bahari. Sasa chumvi ni kitu chenye maajabu mengi sana, lakini elimu hii ni elimu kubwa sana kuhusiana na chumvi. Chumvi inaweza ikafanya matumizi mengi kuliko vitu vingine vya aina yoyote. Au ni maajabu sana.
Basi nisikilize vizuri ndugu mtazamaji na msikilizaji. Namna gani unaweza ukatumia chumvi yako ikakuletea mafanikio? Kitu cha kwanza, tumia kuoga chumvi. Tumia kuoga chumvi na majani ya mlenda pia au majani ya mgagani, kwa kutumia chumvi kwa manuizi, na mambo yako yataenda vizuri. Ukitaka kupata mafanikio masuala ya pesa, unatafuta koni za namna hii. Ina maana pesa za coin kama hizi unazipanga namna hiyo vizuri. Kama unataka kupanga vizuri zaidi, sasa unakuwa unaziacha moja sentimita 2, basi unazipanga kidogo kidogo sentimita 2, au unaweza ukazipanga namna hiyo kidogo kidogo, lakini mimi sijazipanga vizuri hapo, napanga kidogo kidogo, au ukazipanga 1 cm 4 ukaziweka namna hiyo. Ukishaweka koini zako zikawa saba vizuri, basi kinachotakiwa kufanya wewe, unafanya maombi yako vizuri katika koini hizo, unasema naomba pesa zijae ndani mwangu, naomba pesa zijae ndani mwangu. Unasoma mara saba, nipate mali, nipate mali. Unazisomea hizo pesa, unaziangalia, afu unachukua chumvi unamwaga juu yake, unasoma tena, nataka nipate utajiri, nataka niotokane na umaskini, shida zangu zote zitatulike. Unazimwagia juu hizo coin. Fanya huduma hiyo siku saba vizuri, unakuwa unasoma maneno hayo. Ukishasoma ukamaliza, chukua hizo coin, tia katika maji kwenye glasi nyeupe, unaweka katika glasi yako hiyo. Yale maji utakuwa unachukua kidogo, unayoweka humo, unayanawa usoni. Kama unaamka unaenda asubuhi kazini, nawa usoni, nuia unavyotaka katika biashara yako, nuia unavyotaka watu wakupende. Mengine kidogo unaweza ukachanganya na maji yako ya kuoga, ukawa unaoga mwili wako mzuri, alafu unaamka unaenda katika kazi zako, utaona maajabu makubwa sana. Pia zingine unaweza ukachukua maji hizi haya, ukachukua chumvi hii ya mawe, basi ukatia katika vichupa vidogo. Vichupa vidogo na maanisha vichupa vya namna hii. Ukatia katika chupa kama hichi, ukaweka hapo vizuri, ukawa unanuia, alafu unaweka katika kona ya nyumba yako. Na maana kama ni nyumbani mwako unaweka, unanuia vizuri unavyotaka upate mafanikio, pesa, mafanikio yaje ndani ya nyumba, mahusiano yawe mazuri. Pia kama umelishwa limbwata, unaweza ukanuia, ukatia kachumvi kako, ukawa unakunywa, unaomba lile limbwata liishiwe nguvu, basi litaishiwa nguvu kwa uwezo wa kudhamiria. Hiyo ni chumvi. Chumvi inaua uchawi, chumvi inaua ugonjwa, inaua maubaya ya aina yoyote. Chumvi ni dawa kubwa sana. Unaioga kwa manuizi, unatilia mtu kwa manuizi, basi inaua uchawi. Kama mume wako ametiliwa mambwata, pia inaweza ikasaidia ukawa unanuia ile chumvi unamtilia katika maji akinywa, basi inafanya kazi kubwa sana. Hiyo ni chumvi ndugu yangu. Chumvi inakanga mambo mengi. Chumvi inafanya vitu vingi vya maajabu na inazuia vitu vingi, inazuia machuma ulete ukichanganya na baadhi na mkaa kokota njiani, basi inafanya mambo makubwa sana. Na ukitaka mafanikio yako yaende, chukua chumvi yako vizuri, weka chini, weka mshumaa kama hivyo, fanya maombi yako kwa nia yako, basi mambo yako yatafunguka, njia zako zitafunguka. Au ni maajabu makubwa sana. Chumvi inafukuza uchawi. Kama ndani yako unasumbuliwa kwenye kitanda, weka kwenye kona ya kitanda, basi chumvi itazuia wachawi kutoingia. Kwenye kona weka, basi inazuia wachawi kuingia katika chumba chako. Hayo ni maajabu ya chumvi. Ndugu mtazamaji, nimeeleweka vizuri sana. Hiyo ni elimu nimewaleteeni na vipindi vyangu vinaendelea kufundisha elimu mbalimbali. Ukiwa na shida, fika ofisini kwangu jijini Mwanza, maeneo ya National kwa msaada zaidi. Ukiwa na tatizo la aina yoyote, unaweza ukatupigia simu. Ukihitaji dawa popote ulipo, uwe Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Zaire, kila sehemu ya Tanzania, Amerika, popote unatumiwa dawa kwa ufasaha, kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mambo yakaenda vizuri na mambo yakafunguka ishara. Naomba muendelee kufuatilia, naomba muendelee kusubscribe channel hii kwa mafunzo na vipindi mbalimbali. Na wale mnaopata mafanikio, basi endeleeni kuwajulisha wenzenu na Mungu atawabariki sana inshallah.